Banje babika mulembe, abandu banje ba Maragoli mulembe. Basi kwanza ndakhabola hembwa mno, natoa shukurani kwa nyinyi nyote kwa kuja kwa sherehe ya leo, na nasema asanteni kwa vile mmekuwa watulivu zaidi, na asanteni sana. Ya pili, nataka kutoa shukurani kwa patron wetu wa Maragoli Cultural Society ambaye si mwingine ni Prime Cabinet Secretary wetu ambaye amekuja yeye mwenyewe kuwa na sisi hapa. Ya pili, natoa shukurani kwa wazee wetu wa Maragoli, wamefanya kazi mzuri. Hii program ya Cultural Festival imekuwepo kwa miaka 45. Kwa hivyo ni kazi, wamefanya kazi mzuri, na tunasema heko kwa hawa, hasa watu wote pia wa Maragoli wote nasema heko kwa nyinyi. Watu wa kutoka Lugari ambao wamekuja kutoka huko kuja hapa, watu wa Migori nasema asante, asante. Na nimeambia Prime Cabinet Secretary mwaka ijayo January ama February tunakuja kumtembelea, kwa vile mumefanya heshima kukuja hapa. Maragoli wetu ambao wanakaa Nandi, asante kwa kukuja, na wale wote kutoka sehemu mbalimbali. Cultural Festival ni kitu ya muhimu. Mila ya watu ndio inaleta watu kuwa pamoja. Mkosa mila ni mtumwa. Kwa hivyo sisi watu wa Vihiga, hasa watu wa Maragoli, tunasema heko. Kama serikali ya Vihiga County na mimi kama gavana wenu, support Cultural Festival. Na tangu nikuje hapa nilikuta kama Bwana Akaranga ameanzisha Cultural Festival kwa sehemu zingine na tumeendelea kuwa nazo, lakini tumefika kiwango ambao tumesema lazima tubadilishe mwenendo. Tumeona kila mwaka tunakuwa na Maragoli Cultural Festival, tunakuwa na Banyore Cultural Festival, tunakuwa na Hamisi na tunakuwa na Terik. Na sisi tumeona hii tukiendelea na hiyo mpangilio, tunaona sio mpangilio mzuri. Tunataka kuleta watu wote, watu wetu wote wa Vihiga pamoja kwa ile kitu inaitwa cohesion and integration. Kwa hivyo kama serikali sisi tumeamua kwamba kila mwaka tutakuwa na cultural festival ambayo italeta watu wote, hizi kabila zote pamoja, na hiyo itakuwa siku 3 mfululizo, na itakuwa ya kuleta maendeleo na kuimarisha utalii kwa kaunti yetu. Na pia tumesema kuleta hawa pamoja sio kusema tutafunga hizi cultural festival kutoka kwa hizi jamii. Maragoli Cultural Festival itaendelea tarehe 26 tangu vile imekuwa kwa miaka 45. Hizi kaunti Banyore wakitaka kuendelea na cultural festival yao watachukua siku yao. Wale wa Hamisi hivyo hivyo, wale wa Terik hivyo hivyo. Lakini as a county government tumeamua kwamba tutakuwa na one cultural festival ambayo italeta watu wote. Na tumeona kwamba cultural festival imekuwa jambo ambalo linaleta uchumi ya county. Mmeona Turkana kila mwaka wageni wanatoka Ulaya wanakuja. Mmeona Samburu, West Pokot, Lamu, Tana River. Sisi tumesema pia lazima tutumie utamaduni wetu ili tulete kazi kwa watu wetu na kwa vijana wetu. Na mimi nataka kutoa shukrani kwa vijana wetu. Tumekuwa na pilot cultural festival na vijana wetu wameonyesha mfano mzuri sana. Mumeona hapa hapa leo asubuhi, mmeona vile wamejipanga, vile wamevaa. Hivyo ndio tunataka, na hiyo itatuletea pesa. Wataweka hizo picha kwa YouTube, na watapata pesa. So hiyo ndio tunajipanga. Kwa hivyo nataka kuambia watu wangu wa Vihiga, Cultural Festival tutaendelea nazo kwa kila sehemu, lakini every year, na tunapanga itakuwa either October or early November, lakini December muko free kufanya cultural festival zenu kwa sehemu zenu. Kwa upande wa serikali, kwa upande wa uongozi, mimi kama gavana wenu, mimi naunga maendeleo, na hii muda ambao umebaki, na ningependa tupige maendeleo kwa kaunti yetu. Prime Cabinet Secretary, mi natoa pongezi kwa serikali yetu kwa ile miradi ambayo imeanzisha hapa, na yangu ni kusihi kwamba Prime Cabinet Secretary uhakikishe kwamba hii miradi by 2027 iwe imeisha. Mradi wa kwanza ni Kenya School of Government hapo Boyani, tayari ujenzi umeanza, lakini tunaona ni kama wanafifia kidogo, ni kama wameondoka kidogo. Tunataka warudi tumalishe hiyo kazi. Mradi ya pili ni mradi ya Granite Factory ambao tayari imepeanwa kwa mwekezaji na mwekezaji bado hajakuja kwa site. Tungependa huo mradi pia uanzishwe na italeta manufaa kwa watu wa Vihiga. Mradi wa tatu ambao ni mradi wa county ni mradi wa Hospital Plaza. Prime Cabinet Secretary, ukipata nafasi unaona kwamba county government tayari tumesha kumaliza, tumebaki tu kuweka vifaa. Kwa hivyo mwezi wa pili ama mwezi wa tatu tungependa His Excellency President William Samoei Ruto akuje kufungua hiyo hospitali. Tumeijenga karibu kwisha. So sitakuwa na mengi,